Alipopata kazi nzuri kwenye makampuni makubwa huko Dar es Salaam. Baadaye yeye alikuwa na upendo ule wa agape, upendo. Akasema nilikuwa na rafiki yangu, ikabidi amtafutie rafiki yake, akampigia simu, una kazi gani? Akamwambia sina, nipo tu. Kweli njoo huku nikutafutie kazi. Yule baba akafungasha akaenda kule. Amefika pale amekaa huku, huyu baba akaanza kupambana kumtafutia nini kazi. Akawa amepata nafasi ndogo kwenye ile kampuni ambayo anafanya yule baba. Yule baba alipoingia pale akaona ile nafasi ni ndogo, maana yule baba alikuwa kwenye nafasi kubwa. Akamwendea kwa mganga akasema nataka ile nafasi pale ya yule, na huyu tunamfanyaje? Ikiwezekana awe Kinombwale. Anze. Haleluya. Kwisha. Mimi nataka ile nafasi pale. Mtu aliyemgharamia yeye tena kwa pesa yake kumtoa kule bushi kama huku kumpeleka mjini, lakini huyo huyo ameenda kamfanyia manyangalakata pale. Baba wa watu yuko ofisini, rusha makablashe huko huko, oh, alikuwa na suti kule nini, labda huko kiatu mbio, shati barabarani, huyo huyo boss ameenda hivyo, ameenda hivyo, ameenda hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ule bado niko kule Katoro, ndio mama mmoja, bahati nzuri ndugu yake alikuwa kule, akampiga nani, akawa wamepigiwa simu, ndio akanichukua nikaenda Dar es Salaam fanya moyo kumwombea, ndio yale mapepo yanaanza kuongea, mimi rafiki yake lele lele, oh, tumechukua vitu yake ndio natumia. Ombea ile baba, ombea ile baba, muombee ile baba, kama tumchukue tumtoe Dar es Salaam tukaenda naye Katoro. Fanya maombi, fanya maombi, akafunguka kule yule akanaye akarudia akamrudia.